Machache. Uwepo hapa ni kutaka kuwashukuru watu wote ambao wanatupa support kupitia DIZZIM Media, na tulianza DIZZIM Online, tunahangaika na YouTube na Instagram na Twitter, tukasogea sogea tukafikia kwenye TV. Sasa hivi tuna DIZZIM FM Morogoro 93.1. Tunashukuru Star Times kwa kutupa nafasi ya kuwa kwenye platform yao ya TV kwenye kingamuzi cha kisembusi cha antena channel 110 na cha dishi 201. Na kwa ushirikiano wao tumeona bora na sisi tutoe ushirikiano wetu kama DIZZIM TV kuwapa nafasi online media zingine ambazo zina vipengele vao, labda vipindi vyao wangetamani navyo vionekane kwenye TV ili wasionekane online. Kama hapa naona kuna Bora Media, Minutes TV, Bona TV, Karima Story, Mwendo Kasi. Kwa hiyo nadhani kama una kipindi chako kitatengenezwa, mtakitengeneza na mnataka kupata platform kuweka kwenye DIZZIM TV na nyinyi muweze kupatikana kwenye visembusi vya kuonekana vya Star Times. Mtapata kumuona Bwana Josh, program manager, mtapitia vipindi vyenu vitasailiwa, vikiona vinafaa basi mtapewa platform ili na nyinyi mkaweze kupata matangazo. Tunagawana umaskini, ndivyo tunaona ndio kitakuwa cha muhimu zaidi. Umeona? Kingine nataka niwashukuru sana Noble Center. Gorofa hili ndio makao makuu ya DIZZIM Media Group ambayo wametupa nafasi kubwa ya gorofa 15. Unajua ukiwa kwenye gorofa, mwisho wa gorofa ujue nafasi yako ni kubwa sana. Kwa hiyo tuwashukuru sana Noble Center. Nafasi zingine za gorofa 14, gorofa 13 zinapatikana. Lakini ukitaka 15 kututoa haina tatizo, tutaongea nao Noble Center, hawana tatizo. Kwa hiyo nafasi mtazipata na zipo na zenye uhakika. So lifti za kubanana, lifti zao unapanda hata watu 10 mnafika, na lifti ziko 4. Sio gorofa, mna gorofa 14 alafu lifti moja. Hiyo lift gorofa au nini? Kwa hiyo naomba niwashukuru sana Victoria Noble Center kwa kutuweka hapa ndani ya jengo hili. Na kingine niongelee Star Times. Star Times ni watu wenye mchango sana katika media za Kitanzania sana. Wanajaribu kutoa platform kwa watu wengi sana. Hata nyie ambayo unaona kabisa mimi naweza nikatengeneza program ya TV yote. DIZZIM wakitaka kunipa kipindi kimoja akinitosha, nataka na vipindi vingi. Nadhani Juma Sharubaro yuko hapo. Wana platform nyingi za kuweka kwenye kipindi vyao pa Star Times. Akiona kama kipindi kina uwezo na kinaweza kufanikisha kufika ujumbe kwa jamii na hakina matatizo, basi nadhani Bwana Juma hauna tatizo hilo, si ndio bwana? Kwa hiyo Star Times sio wachoyo na wako kwa ajili ya kushirikiana na sisi katika nafasi moja au nyingine ili kuweza kufanikisha na kuweza kuzisaidia familia zetu ili kujikwamua katika matatizo ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo sisi DIZZIM baada ya kuona tumestruggle sana kwenye online, tukaona sio tabu, basi kwa platform hii tulioipata tujaribu kushare na online TV zingine ambazo zenye tija nazo wana idea kutengeneza vipindi lakini bado hawajaona kuweza kumiliki TV au namna gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa hilo swala. Sasa kwa wale watazamaji, maanake nyie wenye media online tushamalizana. Kwa watazamaji na zawadi moja kwenu nyie, na hii ikitoka kushirikiana na Star Times tena. Kwa mtu yoyote mwenye kuangalia DIZZIM TV, hakikisha unarekodi, kama unataka kujirekodi wewe mwenyewe au unarekodi, unahakikisha unaangalia DIZZIM TV na kisembusi cha Star Times. Hakikisha unaweka, unaiposti, unatagi Star Times na unatagi DIZZIM TV na unaweka hashtag ya kusema tazama DIZZIM na Star Times. Haya, nini kinafata baada hapo? Kinachofata baada hapo, zile clip zenu zitapostiwa kwenye page ya DIZZIM TV. Pindi kitapopostiwa, hakikisha unahakikisha watu wanaenda kucomment sana kwenye ile clip yako na wanaiview. Video ambayo itakuwa na views nyingi na comment nyingi, ita uwezo ya kwanza itajishindia milioni 1 na kisembusi Cha dishi cha kutoka Star Times. Kwa hiyo huyo kwa mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atapata 500,000 na kisembuzi cha antena cha Star Times. Na mshindi wa tatu atapata kisembuzi cha Star Times na shilingi 250,000. Tumejaribu kupeleka DIZZIM TV tusaidiane na media zingine ambazo ziko online, kwa sababu tunajua struggle yetu tuliotoka kwenye online na tunatamani kiasi gani kupeleka.
Mimi kwanza kabisa niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuja, lakini pia niwashukuru Star Time kwa ukubwa wao na vile support ambao wanaitoa kwenye media za nchini Tanzania. Unapopata nafasi ya kusema kama hivi, unatakiwa uyaseme ambayo pia yatasaidia taifa. Mimi nikiwa kama mdau wa maendeleo na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, nawashukuru sana Star Time, kule kwenye jimbo langu mnaonekana vizuri sana. Lakini sisi wana Morogoro tunaomba mje mfanye activation na mje mtuletee vitu zaidi na zaidi, kwa sababu naamini sisi Waruguru wa Morogoro tunataka kuona vipindi vyenu, lakini pia tunataka kuona vitu tulivyo navyo vikionekana duniani. Sasa ili vionekane, tunawakaribisha Star Time. Of course, nilizungumza na Josh pamoja na watu wa DIZZIM, ndio maana mkaanza ile ya shamba ya sokoni. Nawapongeza sana. Lakini la mwisho si kwa umuhimu, vijana waandishi wa habari, unapopata platform kama hii leo hii, hata juzi Mheshimiwa Rais amesisitiza watu kupata elimu. Tunaona leo hii hapa sisi wote hatujavaa barakoa, mwenzetu amevaa barakoa. Haimaanishi kwamba sisi ni wazima yeye mgonjwa, ila inaweza ikawa sisi hatujapata elimu. Tupate nafasi, tutumie kuwapa elimu watu kwenye swala zima la COVID. Wenzetu Uingereza leo hii wanajaa uwanjani bila barakoa, ni kwa sababu wamechanja. Na sisi kwenye kumsaidia na kumsupport Mheshimiwa Rais kwenye kile alichokianzisha, kama media tunaomba mpate nafasi ya kuelimisha watu, kuelimisha jamii kwenye swala zima la tatizo la COVID. Waswahili tunaita uviko. Hili likiwa kubwa kwetu sote, itatusaidia watu wote kukutana bila barakoa na pia kutembea kifua mbele kwamba kwa ile dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutusapoti na kutuletea kinga imekuwa imefanikiwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana DIZZIM na mimi ni part of DIZZIM, nashukuru, lakini ndugu zangu nimependezwa sana na hizo zawadi, lakini mwamba ngoma huvutia kwake salamu. Ningependa sana kwa kutumia DIZZIM FM 93.1 Morogoro, na sisi tungepata matangazo mengi, watu wa Morogoro na sisi tupate hizo zawadi, naamini tutapata, na tujue tukiwa Morogoro au na mikoa mingine kwa ujumla, mtu zawadi inamfikiaje na hiyo milioni 1 inamfikiaje.